Historia yako.
The history of your life.
Kubadilisha historia yako.
The history of your life.
Kubadilisha historia yako.
The history of your life.
Kubadilisha historia yako.
The history of your life.
Maana sauti ya Mungu ikitembea na wewe hautakwama.
Because the voice of God, if it walks with you, you will stop.
Inua mikono yako juu.
Raise your hand.
Inua mikono yako juu.
Raise your hand.
Inua mikono yako juu.
Raise your hand.
Inua.
I'm begging you to bless me.
Ninaomba unibariki.
I'm begging you to bless me.
Mimi ni mtoto wako.
I'm your children.
Mimi ni mtoto wako.
I'm your child.
Ninaomba unibariki.
Please may you bless me.
Ninaomba unibariki.
Please may you bless me.
Natamani niwe wa tofauti.
I wish to be different.
Niwe wa tofauti.
To be different.
Mikono yangu ibarikiwe.
My hands to be blessed.
Kila ninachokishika kikapate kubarikiwa.
Everything that I catch to be blessed.
Wapo walionidharau.
There's people that they have forgotten.
Wapo walionidharau.
There's people that they have seen I'm nothing.
Walioona siwezi.
They have seen me that I can't.
Naomba nitie nguvu.
Please may you give me the ability.
Inua tu mikono kwa Bwana. The name of Jesus.
Please may you raise your hand.
Yes, Lord. Inua tu. Inua tu mikono kwa Bwana. Inua tu mikono kwa Bwana.
Raise your hand.
Jesus. Kuna mtu yuko hapa ndani.
There's someone I see here inside.
Ninamuona.
I see that person.
Ameishi kwenye mateso
He has been a tortured life for a long period of time.
kwa muda mrefu sana. Alipozaliwa,
That person, when he was born, he was born with a big star.
alizaliwa na nyota kubwa sana. Na Mungu aliweka kitu chake.
And God put this thing there.
Kuna kitu Mungu amekiweka ndani
There is thing that God has put inside that person for him to serve the Lord.
kwa ajili ya kumtumikia. Nilipokuwa ofisini nikiwa naomba, Mungu akaniambia kuna mtu yuko hapa
When I was in the office, when I was praying, they told him there is a person is here.
na anahitaji kumuinua huyo mtu.
And he needs to exalt that person.
Anahitaji kumuinua huyo mtu.
He needs to exalt that person.
Anahitaji kumuinua huyo mtu.
He needs to exalt that person.
Anahitaji kumuinua huyo mtu.
He needs to exalt that person.
Anahitaji kumuinua huyo mtu.
He needs to exalt that person.
Anahitaji kumuinua huyo mtu.
He needs to exalt that person.
Anahitaji kumuinua huyo mtu.
He needs to exalt that person.
Naona mwingine pia Mungu ananisemesha kwamba ninaenda kumbariki.
I see another person. The Lord is telling me He's going to bless that person.
Ninaenda kumbariki.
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 He's going to bless that person.
Kwa sababu nimeona moyo wake.
Because it's so his heart.
Anaipenda kazi ya Mungu.
He loves the work of God.
Anaipenda kazi ya Mungu.
He loves the work of God.
Anaipenda kazi ya Mungu.
He loves the work of God. He loves the work of God.
Anaipenda kazi ya Mungu.
He loves the work of God.
Anaipenda kazi ya Mungu.
He loves the work of God.
Anaipenda kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu.
He loves the work of God.
Anaipenda kazi ya Mungu.
He loves the work of God.
Anaipenda kazi ya Mungu. Huyo mtu yuko hapa.
That person is here.
Huyo mtu yuko hapa.
That person is here.
Na ametamani muda mrefu kwamba Yesu amuinue.
And he has to wish for a long time so that Jesus to exalt him.
Kwamba Yesu amuinue.
Jesus to exalt that person.
Ndio, inatumika kwa Bwana.
I raise your hand.
Inota.
Just a raise.
Inota.
Just a raise.
Inota. Kuna mtu mwingine namuona.
And I see another person.
Namuona mbele yake.
I see that person forward of him or her.
Wako malaika wamesimama mbele yake.
There is angels. They have turned forward of that person.
Jesus, Jesus. Inota. Na Mungu anahitaji kumvusha. Kuna mtu yuko hapa, ninaona mbele yake wako malaika wawili wamevaa mavazi meupe,
There is a person is here. I see forward of that person. There is two angels. They have dressed up a white clothes.
na huyo mtu namuona amekaa mahali analia.
And that person I see, he's sitting somewhere to cry.
Anachomlilia Mungu ni lini maisha yangu yatabadilika?
What is going to the Lord is when that their life is going to change.
Ni lini nitabarikiwa na mimi?
It's when it's going to be blessed.
Mbona wengi wanabarikiwa?
Why other people they are being blessed?
Mungu umenisahau.
Oh Lord, you forgot.
Naona huyo mtu analia sana.
I see that person is crying.
Naona huyo mtu analia sana.
I see that person is crying.
Naona huyo mtu analia sana.
I see that person is crying.
Amelia kwa muda mrefu na amekaa mahali anamwambia Mungu nikumbuke.
He's cried for a long time. And he's up sitting and sitting. And he's telling the Lord, please may you remember me.
Anamwambia Mungu nikumbuke.
He's telling the Lord, please may you remember.
Huyo mtu ninaona sasa akitaka kukaribia wale malaika, kuna mtu anamzuia.
That person I see, if he wants to repent, there is people who they him.
Nasikia Mungu akiniambia ni saa ya unabii wake.
I hear that voice of God. It's the time of
Ni saa kule nyuma, ni saa ya unabii wake. Unabii wake.
It's the time of a prophet.
Ni saa ya unabii wake.
It's the time of a prophet.
Ni saa ya unabii wake.
Time of a prophet.
Kwamba hatalia tena.
He's not going to cry.
Kwamba hatalia tena.
He's not going to cry.
Nimemwona huyo mtu.
I see that person.
Nimemwona huyo mtu.
I see that person.
Ni saa ya Bwana imefika.
It's the of God.
Ni saa ya Bwana imefika.
It's the time of God.
Yes. Nasikia Mungu akiniambia sasa hivi ni saa ya unabii.
I hear the voice of God now. It's the time of prophets.
Ni saa ya unabii.
It's the time of prophets.
Ni saa ya unabii.
It's the time of prophets.
Nimeshangaa ghafla Mungu akaniambia kuna watu natakiwa watabirie siku ya leo kwamba baraka zao zimefika.
I have wondered. Immediately God told me, there's people that you have to prophesy about them this day. About their blessings they've reached.
Kwamba baraka zao zimefika.
Their blessings they've reached.
Kwamba muda wao kubarikiwa umefika.
Their time of being blessed has reached.
Ninamwona mama mmoja yuko mahali hapa na kuna malaika Wameagizwa kwake, wakamwambia, wanazungumza naye kwa habari ya ujumbe, kwa habari ya makanisa.
I see one mother is here. And there's They have been sent to her to tell her. They are speaking with her about the delegation, about the churches.
Maana yake huyo mtu yuko hapa.
That means that person is here. That person is here. That person is here. That person is here.
Umefika, wakati umefika, wakati umefika.
The time has reached. The time has reached. The time has reached.
Nasikia atajenga nyumba, nyumba nzuri kabisa, maana nimeuona moyo wake.
I feel it's going to build a house. God told me it's going to build a house because I've seen the angels they've sent it.
Wakitumwa kwake, malaika wakitumwa kwake, kuna jambo amemuomba Mungu, anatamani afanikiwe.
The angels they've been sent. There is a thing God has. He wished to be blessed.
Walete huku mbele niwawekee mikono ya baraka. Wanataka kuinuliwa, wanataka kuinuliwa, wanataka kuinuliwa, wanataka kuinuliwa, wanataka kuinuliwa, wanataka kuinuliwa, wanahitaji kubarikiwa, wanahitaji kubarikiwa.
They want to be exalted. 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 They want to be blessed. They need to be blessed.
Na Mungu anaambia ya kwamba hawataishi tena katika maisha ya mateso.
And God is telling me, they won't live that life again. They won't live that life again.
Nami natamka juu yao, baraka hizo ziachiliwe, baraka hizo ziachiliwe.
And today I declare, those blessed to be those blessed to be blessed, they will be a blessing.
Utakuwa mbarikiwa, hakuna laana juu yako.
No any curse.
Ninatamka baraka, kila utakachokifanya lazima utafanikiwa, lazima utafanikiwa.
I declare a blessing. Anything that you do, you will be blessed. You will be blessed.
Ninakutangazia leo, baraka ziko juu yako, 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 kwa jina la Yesu.
I announce today, the blessings there upon you. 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 In the name of Jesus Christ.
Inua mikono juu, inua mikono juu.
Raise a hand.
Nasikia Mungu akiniambia, nasikia Mungu akiniambia ni saa ya unabii, ni saa ya unabii, ni saa ya unabii.
Raise a hand. I listen to the voice of God is telling me. It's the time of prophecy. It's the time to prophesy. It's the time of prophecy.
Inua mikono yako kwa Bwana ili Mungu akuhudumie.
Raise a hand. So has the Lord to help you.
Ni lazima uwe mtii. Unapoinua mikono yako, maana yake, maana yake, maana yake Mungu anauona moyo wako.
When you raise a hand, it means God is looking at your heart.
Inua mikono yako juu kabisa.
Raise your hand.
Kuna mtu mwingine yuko hapa, ninaona kwenye kichwa chake kuna nguvu imeachiliwa ya kupambana kabisa, ya kupambana kabisa, ya kupambana kabisa na jambo la kimungu.
I see another person here. I see into her head. There is a power lifted into that person of fighting with that person. It is competing with that person. It is competing with that person into the thoughts of God.
Kwa hiyo huyo mtu anapata shida,
And that person is getting a problem into his head.
maana kwenye kichwa chake, maana kwenye kichwa chake, maana kwenye kichwa chake adui anapambana.
Into his head. Into his head. The devil is fighting.
Na hata juzi ameota ndoto ya mauti, hata juzi ameona mauti, hata juzi ameona mauti, hata juzi ameona mauti.
Even the day before yesterday, has seen death. He saw death.
Mlete hapa, mlete hapa. Mungu anahitaji kumfungua.
The Lord needs to deliver.
Mlete na huyo mwingine. Mungu anataka kumfungua.
The Lord needs to deliver.
Mungu anataka kumfungua. Bebeni, mlete hapa.
The Lord wants to deliver them.
Mungu anataka kumfungua.
The Lord wants to deliver them.
Wewe uliyekaa kichwani, unayevuruga taarifa zote katika maisha yake, kwa jina la Yesu Kristo ninakufungua sasa, ninakufungua sasa, ninakufungua sasa, ninakufungua sasa, ninakufungua sasa, ninakufungua sasa, ninakufungua sasa.
The person of the in the name of Jesus, I release you. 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 I release you.
Msogeze huyo mwingine. Kwenye kichwa chake kuna mauti inatembea, na hiyo mauti inaharibu jambo la kimungu linapoachiliwa ndani yake, ili asije akafanikiwa.
Into her head, there is a death that is around, and that death is the things of God. When it's delivered into her, so that he may not deliver.
Na anaelewa kabisa kwamba Mungu anatumia kichwa kuzungumza na mwanadamu.
And he understands. The Lord is using his head to speak with the human.
Hata alipotaka kuongea na Yakobo, aliongea naye kwa kupitia kichwa.
Even when he wanted to speak with Jacob, he spoke with him through his head.
Kwa hiyo adui anaposhughulikia kwa habari ya kichwa, anashughulikia taarifa yoyote njema inayoachiliwa.
So the devil, when he's about your head, he's using your head. He's using good information to be released.
Ninakufungua sasa, ninafungua hichi kichwa kwa jina la Yesu.
He's scattering them. I release that hand in the name of Jesus.
Uwe huru sasa, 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 kwa jina la Yesu.
Be free. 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 In the name of Jesus Christ.
Inua mikono kwa Bwana,
Raise your hand to the Lord.
inua mikono kwa Bwana.
Raise your hand to the Lord.
Kuna mtu mwingine yuko hapa,
I see another person here inside.
Mungu anazungumza na mimi, nasikia Mungu akinisemesha
The Lord is speaking with the person. He's hearing the voice of God.
kwamba huyo mtu kwenye moyo wake
That person inside of her heart.
Mungu ameachilia kitu kikubwa sana kwa habari ya kumtumikia.
The Lord has lifted a big thing about serving the Lord.
Lakini ninaona kikao katika ulimwengu wa roho.
But I see the meeting in spiritual realm.
Ninaona wachawi
I I see the witches who they've said, and they after that person, after what he had, raise a hand.
waliokaa wanakifuatia kile alichonacho. Inua tu mikono kwa Bwana. Nimeshangaa, alikuwa ni mtu mmoja, lakini nimeona watu saba.
I've wondered, he was such a person. I've seen seven people.
Lakini nimeona watu saba, na hao watu pia Mungu ameachilia kitu ndani yao.
I've seen seven people. And those people also, God has left something inside them.
Ni watu watakaotembea mikoa mingi sana kwa hapa kwetu Tanzania.
There's people who they are going to walk into different nations here into Tanzania.
Lakini nimeshangaa ghafla, nimeona kikao.
But I've seen immediately, I've seen a meeting.
Nimeona kikao, wakikaa wachawi wakisema huyu mtu endapo tutamwachia, endapo tutamwachia, walete huku, walete huku, endapo tutamwachia, wasogeze huku, endapo tutamwachia, endapo tutamwachia, endapo tutamwachia, huyu mtu ni hatari sana, huyu mtu ni hatari sana, huyu mtu ni hatari sana.
I've seen a meeting. They have seen the witches. They say this person, if we leave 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 this person, if we see this, if we leave this person, this person is very dangerous. It's very dangerous. It's